Wabarakatuh. Na mpendwa popote ulipo, kwanza hatuna budi kuendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa wale ambao kwa namna moja ama nyingine tumeamka wazima wa afya, basi tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wale ambao kwa sababu moja ama nyingine wanasumbuliwa na matatizo mbalimbali, wakiwa wako majumbani, wakiwa wako mahospitalini, basi tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie kuwa wawe wazima wa afya, na wale ambao wameshatangulia mbele ya haki, basi tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie maisha mema kaburini na kesho milele. Kumbukeni kwamba leo hii ni siku ya Jumamosi, sawa na mwezi 28, mwezi 28 Dhulqaada mwaka 1444 Hijiria, sambamba na tarehe 17 mwezi wa 6 mwaka 2023 miladia. Kabla hatujaendelea tu na yale ambayo tutaendelea nayo kwa muda mchache, basi kwanza tusikilizeni Qurani, alafu yake tukijiandaa tu na mada zetu ambazo huwa tunaziburudisha kwa jamii au tunazifikisha kwa jamii ili kuona kwamba kwa namna moja ama nyingine tunapeana mawazo na fikra katika kile ambacho tunakuwa tunakijadili.
خلقناه من قبل من نار السموم. وإذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من صلصال من حمأ مسنون، فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين.
Sadaqallahu al-azim wa sadaqa rasuluhu al-karim wa nahnu ala dhalika min ash-shahidina. Huyo alikuwa ni Sheikh Sadi Al-Hamidi akitusomea juzu ya 14, ikiwa ni saa 1:30 kwa saa za Afrika Mashariki. Basi ni vyema tu, basi ni muda mwafaka kwa kuendelea tu na matangazo yetu mbalimbali tu leo hii, ikiwa tutakuwa na mada ambayo tutaendelea nayo kama kawaida siku ya leo Jumamosi, na niko na wenzangu hapa kama kawaida tu, tutakuwa tunakwenda nao na kwenda nao pamoja. Kwa hiyo ni hayo kwa sasa hivi. Basi leo hii tuende na mada. Leo tutazungumzia maadili. Unajua jambo la maadili ni pana sana, na ukiangalia maadili yanatoweka kwa nguvu kabisa. Si kwa watoto, lakini hata si kwa vijana wala watu wazima. Yaani maadili yanapotea kwa nguvu. Ninapozungumza swala maadili au tunapozungumza jambo la maadili, kila mmoja analifahamu maadili ambayo ni jambo pana sana. Ni maadili inakuja kwa wazee, maadili inakuja kwa watoto, maadili yanahitajika hata kwa vijana kutunza maadili, kuwa na maadili mazuri, pengine katika masuala mazima ya kivazi, lakini kitabia, kimwenendo, kimazingira. Kwa nini leo hii maadili yanakuwa yanapotea kiasi hicho? Pengine ni nani hasa abebe hili lawama? Pengine kwa wazazi, watoto tunawaona jinsi ambavyo maadili yanavyoporomoka kwa nguvu kabisa, lakini vijana tunaona maadili yanavyoporomoka, lakini hata na sie wazee maadili yanavyoporomoka kiasi ambacho yale maadili yamekuwa ni kitu ambacho kinatoweka kwa nguvu. Mtu anaweza akavaa vyovyote, mtu anaweza akaishi vyovyote, mtu anaweza akaenda vyovyote tu. Hakuna maadili ambayo kwa kweli tunayalinda yale maadili yetu. Unajua maadili ni kitu ambacho kinamjenga mtu kubaki katika heshima yake au katika haiba yake ya kulindiwa heshima au yeye mwenyewe kujilindia heshima. Lakini mtu unaweza ukamwona anajivunjia maadili yeye mwenyewe. Sifikiri kama mzazi we mwenyewe ama sisi wenyewe tumekosa maadili, watoto wetu tutakuwa tunawaelekeza vipi? Pengine kivazi, tuchukue mfano tu, mzazi yeye mwenyewe vivazi vyake vya maajabu ajabu, atamwelekeza vipi mtoto wake kuvaa katika vivazi vizuri? Lakini pia maadili ya mazingira ambayo tunaenda nayo, pengine watu kuvuruga maadili ya vivazi, pengine kutembea tembea katika msingi ambao ule hauhitajiki, wala zile mila, silka na tamaduni huwa hazilindwi. Sasa hebu tumekosea wapi na nini tufanye ili kuona kwamba maadili yetu tunayalinda sisi wenyewe kama wazazi, lakini pia watoto na vijana kwa jumla na mazingira kwa jumla. Ndugu yangu, nawe napenda ujitambulishe ili nawe tuendelee na mjadala kwa pamoja, alafu tuache watu waendelee kutoa michangilio yao katika jambo hili.
Kwa majina kamili naitwa Abdul Sudi Kasim, lakini wengi wamezoea kuniita Shafii. Mimi ni mkazi wa Zanzibar na ni mzaliwa wa Zanzibar, napatikana maeneo ya Fukuchani. Nashukuru sana kwanza kukaribishwa katika mjadala huu leo na mwalimu, ili tujue wapi tumekosea, nini turekebishe katika mfumo mzima wa kujirekebishia tabia kwenye taifa letu hili la Zanzibar, kwa sababu Zanzibar ya miaka 20 iliyopita si Zanzibar ya miaka 15 hii iliyo sasa au hapa tulipo sasa na kuendelea. Mfumo mzima kuharibikiwa kwa taifa letu au kumomonyoka kwa maadili na tabia nzuri, hivi vyote vinasababishwa na mmomonyoko mkubwa wa maadili. Natumai kuna mengi sana mwalimu, kuna mengi sana ambayo tunaweza tukayazungumza hapa, ila kwa sababu niliambiwa nijitambulishe kwanza, nimejitambulisha ili wadau wanaosikiliza kipindi hichi wapate kunifahamu.
Ndio. Haya, ndugu yangu Shafii, basi bila shaka umeshajitambulisha na mada yetu ambayo tunaizungumza leo hii kwa kuijadili kwa pamoja, kwa sababu kama ambavyo tulivyosema tunazungumza jambo kubwa ambalo likitengenea hili basi tunao vijana ambao wataendeleza taifa la kesho, lakini likivurugika suala la maadili, basi tunakuwa na watoto ambao hawana muhimili mkuu katika jamii, lakini hata vijana na sisi wazee. Sasa hebu tulizungumze kwa mtizamo wako katika suala hili. Unahisi kwamba kwamo ziko wapi na nini tufanye ili kuona kwamba tunalinda maadili yetu na tunabaki na zile tabia ambazo zitatujengea mustawa mzuri katika maisha yetu ambayo ya sasa na baadaye. Hebu wewe unalisemaje ni suala la maadili kwa kweli, kuvurugika na mmomonyoko wake na pengine kupotea? Tunakosea wapi na tuanzie wapi, na hasa ni chanzo nini ambacho unachohisi kwamba inasababisha kwamba maadili yetu kutoweka siku hadi siku?
Nashukuru sana mwalimu kwa kupata hii fursa. Cha kwanza kabisa mimi ningeanzia hapa katika mmomonyoko wa maadili, si Zanzibar tu peke yake, sehemu yoyote ile. Nafasi kubwa kabisa kwanza inasababishwa na tamaa.
Ndio.
Katika fikra zangu, sijajua za wenzangu.
Ndio.
Binadamu tumekuwa tunatamani vitu ambavyo viko nje ya uwezo wetu.
Sawa sawa.
Sasa vitu vile vinatupelekea tufanye matakwa ya vitu, sio matakwa ya imani yetu inavyohitaji au tamaduni zetu zinavyohitaji.
Ndio.
Kwa sababu ya mahitaji yangu kwamba siwezi kupata jambo fulani mpaka niwe mtu wa namna hii.
Ndio.
Mfano mdogo sasa hivi ambapo tupo hapa Zanzibar, tunashukuru Mwenyezi Mungu ametujalia hali nzuri ya uchumi, uchumi ambao kwa namna moja au nyingine unatarajia kupatikana kupitia bahari pamoja na sekta ya utalii.
Ndio. Ndio.
Nitarudi katika hii sekta ya utalii.
Ndio.
Tuna madada zetu, tuna makaka zetu wamepelekwa skuli na wazee wetu wamesoma. Baada ya kusoma kwao wanatarajia kupata kazi, kwa sababu kazi ambazo mtu atakishasoma kwa hapa Zanzibar lazima atakwenda kusomea masuala ya hotel management, aidha atasomea ushefu na masuala mengine ya housekeeping na vitu vingine.
Ndio.
Sasa kwa wanadada hili swala limekuwa zito kidogo, kwa sababu anachoamini yeye hawezi akapata kazi ya utalii, hawezi akafanya kazi kwenye hoteli yoyote ile mpaka afate yale matakwa ya hoteli jinsi anavyohitaji. Na matakwa ya hotelini hakuna asiyefahamu.
Ndio, ndio.
Hakuna asiyefahamu, kwa sababu ya maslahi yake. Dada anahitaji, mimi nahitaji jambo fulani nilipata, lazima niendane na matakwa ya kazi yangu inavyohitaji ili kukidhi vigezo vya kazi nipate kile ninachokitaka.
Ndio.
Sasa hapo ndo utaanza kukuta anaanza kuvaa vitu ambavyo havieleweki, kwa sababu tuseme atachukulia mfano, atavaa kwa pale pale yuko kazini, atasema si nipo kazini, lakini ile tabia inajenga mazoea.
Havieleweki, ndio.
Tabia inajenga mazoea. Atajificha kwa siku ya kwanza, siku ya pili, akishaanza kuzoeleka mule kazini, public kubwa inamtizama, atashindwa kuja kuvaa barabarani, atashindwa kuja kuvaa nyumbani, ambapo anajua mimi niko na wazazi wangu.
Mm. Ashindi kabisa. Ashindi.
Kwa ina maana ile tabia moja kwa moja ikishamkaa ndo tabia yake ya mazoea, lile swala atalifanya sehemu yoyote.
Mm.
Na kitendo cha kuanza kufanya mmoja, kuna wengine nao wanaiga.
Mm. Ndio.
Kwa ina maana swala zima kwanza kabisa tusiangalie kwamba tunatokea tulikuwa wapi, tujalize tulipotokea na hapa tulipo ni sahihi.
Ndio. Ndio.
Ilishindikana vipi au inashindikana vipi mwalimu kwa sasa hivi hivi?
Mm.
Kwa maana asilimia kubwa sasa hivi watu wanalia masuala ya udhalilishaji, si ndio?
Ndio. Ndio.
Ama masuala yanasababishwa na mmomonyoko wa maadili, hususan katika swala zima la mavazi.
Wa maadili ndio. Ndio.
Utamkuta msichana ameelezewa katika imani yetu namna ya kujistiri mwili wake, alikadhalika na vitu vingine, anatakiwa ajitunze vipi.
Ndio.
Lakini leo hii utamkuta mdada wa makamu, aidha mama wa makamu tu, anaenda sokoni, hizo nguo ambazo alizovaa ni nguo ambazo anastahili avae akiwa yuko nyumbani kwake tu, na akisikia ile hodi inabidi ajihifadhi kwa kwenda kuitikia kule mlangoni ni nani anayokuja.
Ndio. Mm. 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 Mm.
Leo nguo hizo anavaa, anaenda zake sokoni.
Ndio.
Tunatarajia nini hapa?
Ah, mmomonyoko hatuna jingine hapo, tunatarajia mmomonyoko wa maadili zaidi. Unajua kwamba ndugu yangu kwamba umesema ni tamaa, na ukiangalia ni kweli, na vitu ambavyo umevizungumza basi vina mantiki makubwa, kwa sababu wengi miongoni mwa watu sasa hivi tumedili sana katika shughuli zile za harakati za mahoteli, na kama ulivyosema mwanadada kwamba atakapokuwa yeye mwenyewe kanazitafuta zile kazi, lazima pengine atapitia katika nyanja hizo za kwenda mahoteli, lakini mbaya zaidi kwamba matakwa yake yatamlazimisha na ile tabia ya pale, na hili ndilo ambalo linakuwa linavurugika ndugu. Sasa wewe ungeshauri nini, lakini lipi pengine mtu afanye moja kwa moja kulinda yeye mwenyewe heshima yake katika hali moja ama nyingine? Ukiangalia kwamba anapotoka hotelini kama tulivyosema kwamba anakuja mitaani huku, lakini mitaani kuna jamii ya watoto, vijana, lakini pia kuna wanawake, pengine wanawake weza wao ambao hawapendi tabia kama ile, lakini kuiga pia ndio inasababisha kwamba yale mambo au haya maadili yavurugike vurugike. Ungewashauri nini pia hawa watu ambao pengine wanakwenda kutafuta katika kazi, hususan madada zetu ambao mara nyingi ndio maadili yanavunjika zaidi kupitia kwao kulingana na mavazi na masuala mengine wanapokuja mitaani, lakini wanapokwenda kule halafu yake wakija mitaani katika ile heshima na kulinda maadili, hili ungelizungumziaje ndugu yangu?
Mwalimu, mimi kulingana na hicho ambacho Mwenyezi Mungu alichotufundisha, basi na mimi ningegusia hapo, kwa sababu kushinda nafsi katika matakwa ambayo inahitaji, basi unaweza ukabaki katika silka ambayo imani inataka.
Mm. Ndio. Mm. Ndio.
Na tunaambiwa mila mizuri ni mila ya dini ya Kiislamu.
Mm. Ni sawa kabisa.
Sasa na hapo hapo pia Mungu akatwambia hawatakuwa radhi Mayahudi na Manaswara mpaka tufate mila zao.
Mpaka pate nia yao ndio sasa.
Wanafanya kila jambo, kila namna ambayo wao wanaweza wakabuni, wakaona haya ndio mahitaji ya wanadamu kwa sasa, tukiwafikishia hichi watatamani kutufata sisi, na lazima watufate, na wameweza katika hilo.
Mm. Mm. Mm.
Sasa ili tutoke kule turudi katika maisha ambayo labda wazee wetu zamani walikuwa wakiishi, inabidi kwanza tushinde nafsi zetu.
Mm. Mm.
Tukiweza kushinda nafsi zetu katika matakwa na matamanio ambayo inahitaji nafsi, basi mimi na imani haya masuala yote yatakaa sawa.
Mm. Mm. Ah.
Si sawa tu kwa watoto, hata kwa wazazi, kwa sababu jamii kubwa inabebwa na malezi.
Mm.
Jamii kubwa inabebwa na malezi, na hili swala linasababishwa sana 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 na malezi ya sasa.
Mm.
Malezi ya miaka 20, nilizungumzia Zanzibar miaka 20 iliyopita.
Ndio.
Zanzibar miaka 20 iliyopita, hata mgeni alikuwa akiingia, basi anafata mila za hapa Zanzibar zinavyohitaji, kwa sababu watu walikuwa wameshiba dini, wameshiba imani, malezi yao yote yanakwenda kiimani imani, na maisha yao yote yanakwenda kama matakwa ya dini yalivyokuwa yakihitaji.
Mm. Ndio. Ni kweli. Mm. Mm. Ndio kabisa.
Sawa sawa, eh?
Haya, ndugu yangu pia nawe tunayo.
Hebu kwanza mimi hapo nataka kuchangia na nataka kuuliza kwa upande wa kwangu. Hebu hivi tunadhani Bwana Shafii ulizungumza maadili kwenye upande wa Mahoteli labda kwa kiasi kikubwa ndipo ambapo tayari yanachangia mporomoko huo. Hivi unadhani labda ni huko ama kuna upande mwingine ambao tayari maadili yanapita kuharibika? Kweli ni upande huo tu au kuna sehemu nyingine ambayo tayari?
Mfumo mzima wa maadili, kaka Musa, cha kwanza kabisa unarudi katika jamii ambayo inakuzunguka, na tukizungumzia jamii inayokuzunguka hususan, kwanza tutarudi nyumbani ulipotokea, kwa wazazi. Sawa, eh? Huenda wazazi wao wamekulea katika mazingira mazuri, wamekufunza, kwa sababu kazi ya mzazi ni kuhakikisha malezi. Nafasi ya kwanza kabisa, jukumu la mzazi ni kumpa malezi bora mwanawe, sawa eh? Ni kumpatia elimu, sawa eh? Miongoni mwa hivyo vitu vyote, sidhani kama mzazi atakufundisha tabia mbaya, lakini hizi tabia nyingine sisi vijana tunaziiga kulingana na matakwa yetu pindi ambapo tunapokuwa. Sasa wakati tunaziiga, inafika stage sasa wale wazazi hawawezi tena kutucontrol tena kulingana na vile ambavyo sisi tunavyohitaji, ukizingatia sasa hivi tupo katika mfumo wa wenyewe mnasema mfumo wa kutoka huku digital, kutoka analog kuingia digital, mfumo wa technology, mfumo wa kisasa, kwamba dunia imekuwa kijiji. Wazazi nao wanataka kwenda na wakati huu ambao tuko nao. Kwa ina maana wakimwona mtoto amerudi mathalani, tuchukulie labda mimi tujalie nafanya kazi ya hotelini, sawa, nimerudi nyumbani, masuala ya hoteli inabidi ujishabishe kama vile mtu wa ughaibuni huko, mavazi yako, mikato ya mavazi yako. Unakuta mtoto wa kiume kaachia kavaa suruali hivi yenye heshima zake, lakini ile suruali haoni kwamba akiweka hapa kwa kiunoni inakaa sawa, mpaka ishushe chini ya makalio. Sasa ile peke yake nitasema hapa mimi niko kazini, hizi swaga zangu za mavazi, nikitoka kazini najisahau na lile swala kwamba najiona nimependeza, watu wamenisifia, naenda nalo nyumbani. Mzazi atasema siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu kitachofuata, wacha ndo dunia ilikoelekea. Sasa ukisema aanze kuvaa sijui hivi hivi na hivi, madamu ni mtu mzima atajielewa mwenyewe. Tukumbuke bado mimi ni mtoto na niko katika miliki ya wazazi, basi wazazi wanastahiki kunisimamia katika kila jambo ambalo ninalopitia. Wakisema warudi nyuma wao, basi mimi siwezi kuwa na maadili mazuri tena, nitakuwa na waheshimu wao tu. Nikitoka nje ya society nyingine, ninabomoa maadili kulingana na kile ambacho ninachokifanya mimi.
Ni kweli kabisa. Basi wacha tupokee simu kwa wale ambao wanatufuatilia tu katika kipindi chetu au mjadala wetu. Leo tunazungumzia maadili, mmomonyoko wa maadili katika pengine vijana, watoto, lakini hata na sisi wazazi. Kwako nakosea kwako. Naona wadau mbalimbali hivi sasa wana hamu ya kupiga simu. Wacha tumsikilize huyu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allahi taala wabarakatuh. Habari za majukumu, habari za asubuhi.
Habari za majukumu, habari za asubuhi. Tunaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu. Habari za hapo ulipo?
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala kuweza kutuamsha salama na kuweza kutupa nafasi zetu ni kitu cha kwanza cha kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala.
Haya, nadhani mada yetu au mjadala wetu unaendelea kuufuatilia. Kwa hiyo nawe tunahitaji michangilio yako katika hili la mmomonyoko wa maadili.
Mimi nafikiri tuko katika wakati mgumu na tuweze kuzidi kuangalia wazazi ambao waliobakia na tuweze kuwauliza angalau kuna nguvu gani ambao tumebakia walikuwa wanatuonyesha na kuweza kufikia angalau tukaingia katika formula hii na kuweza kupunguza jamii hizi kuwa ni nzuri. Lakini licha ya kusema hivyo kwamba wale wazazi waliobakia wawili watatu, kwa sababu nitasema watu wazima hawapo, lakini wengine wapo, tukaenda tukawafahamisha jinsi ya hali halisi hii ya maadili ikoje, wakazidi kutupa mwongozo mzuri ambao ulikuwa unatumika zamani, basi tungepata foni nzuri. Lakini sasa utaona kwamba yule mkubwa aliyekuwa pale unamdharau na kumpa maneno chungu nzima ya kumtoa katika ule utu uzima, na vile unashindwa kwenda kumpata kutaka mashauri ya ule mtu mzima, angalau zamani ilikuwa mnaishi vipi, jamii sasa hivi zinakwenda vipi. Hiyo Hizi tekniki za ujanja wa kwamba tuzidi kutengeza jamii zetu, kwa sababu jamii zinaharibika. Nchi tunashindwa ule mtu mzima tunampatia majungu mbalimbali. Kwa hiyo tukiwacha ule mtu mzima bila kuwasikiliza, kumfuata, kuweza kusikia mashauri yake, basi kila mtu ataishi vyake anavyotaka. Na ndio maana nikaanza kusema licha ya kumuona yule mzee ambaye yupo wa zamani aliyebakia mmoja au wawili, kwamba kwenda kupata maarifa kwake, tukaweka kwenye ndoa zao hivi na kumdharau yule mzee, hapa hatufanikiwi.
Mwalimu, kama tulivyosikia kutoka kwa mchangiaji wa kwanza alichokizungumza yeye kiupande wake alisema kwamba tatizo liko kwa wazazi kiupande wa watoto ambao tayari linasababisha huu mmong'onyoko au mporomoko wa maadili, ingawa tulizungumza mwanzo kwenye masuala ya haya ya utandawazi wa mahoteli na vitu vingine, au na kubadilika ule ukuaji wa mji. Sehemu kukua kwa mji pia inachangia pia kuwa na mbadiliko na mmong'onyoko wa maadili, kwa sababu kila ambaye tayari anaingia na utaratibu wake na mfumo wake, hata kama kutakuwa kuna sheria na utaratibu wa kufuata katika maeneo husika, lakini lazima kutakuwa mazingira ambayo tayari yanasababisha tabia na vitu vingine ambavyo tayari vitachangia kufuatwa kwa baadhi ya watu, kwa sababu watu watakuwa na marafiki, naona watakuwa wanakaa mazingira tofauti. Kwa hiyo katika kukaa na kuishi pamoja ndipo mnapoanza kuambukizana hizi tabia na vitu vingine, ikiwa ni watoto, ikiwa ni watu wengine, watu wazima, ikiwa ni wageni. Lakini kwa msikilizaji, tunaendelea kupokea simu nyingine, unaweza ukachangia.
Haya, shukrani sana. Tunaendelea na mijadala katika jambo hili ambalo ni muhimili mkubwa katika jamii, suala zima la maadili. Kwa hiyo najua unaweza ukapiga simu ile nambari hizi zilizomalizikia 38, lakini kwa kweli simu inasumbua. Nikupigieni simu yangu ya kawaida. Ndugu yangu, tuendelee na mjadala wetu tukisubiri simu ili wachangiaji nao waendelee. Bila shaka mchangiaji ambaye amechangia kwa muda mrefu umemsikia, lakini pia ulikuwa na vitu ambavyo ulikuwa unaendelea kuvizungumza. Hebu tuende navyo zaidi ili wale wasikilizaji na watakaopenda kuchangia basi nao waendelee kuchangia. Tunaendelea.
Mwalimu, kwa sababu tunaizungumzia jamii husika, ikiwa nami pia ni mwanajamii.
Wacha tumpokee huo kwanza, weka ulipofika kwenye laini. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Bila shaka ni mjomba wangu Musa Kidanga. Habari za asubuhi, habari za Kivundoni Kidimni.
Habari za asubuhi nzuri, habari za Kivulini Kidini zikiwa shwari kabisa, na bado kungali bado, kwa sababu huwa kawaida kwa kazi njema.
Haya, leo hii tunalizungumza suala zima la maadili, suala pana kabisa. Maadili yetu yamepotea, si kwa watoto, si kwa vijana, wala si kwa sisi watu wazima. Kosa liko wapi na tatizo liko wapi na lipi tu tulifanye ili kuendelea kulirejesha suala letu la maadili au jambo la maadili?
Kiukweli maadili yameondoka na kila tunakokwenda yatakuwa yanarudi zaidi, lakini nafikiri hili suala halitokani na wazee kama tunavyofikiria. Hili suala linatokana na uingiliano wa watu. Watu wamekuwa wamechanganyika wa kila sehemu ya dunia. Sasa kinachobaharibu maadili zaidi inakuwa wigo. Tunachoona tunataka tuige. Ukienda matilini mna mmomonyoko, ukaja kwenye simu zetu humo ndo zaidi, ukaja vile tunavyotembea, kila kitu tunachoona tunataka tuige. Na kiukweli mara nyingi watu waigaji hawaigi kitu kizuri, wanaiga kitu kibaya. Sasa kulinganisha na ulimwengu ulivyo, yule mzee anakaa na mtoto wake muda mdogo sana, muda mdogo, maana anaenda skuli kama akwenda skuli, anaenda wapi kama akwenda wapi, anakwenda kwao kwa kutizama riziki iliyopatikana. Akisha anaweza akatoka akaenda chini, au anaweza akatoka akaenda kaa na TV. Huyu asiyekaa na TV ana simu kubwa. Sasa pale ndo inamrekodi yale masuala ya wigo, tena tunaiga masuala yale mabaya, au zile simu zina masuala mazuri ya kuiga, lakini sasa kulinganisha na ulimwengu, mmomonyoko wa ulimwengu kwa maingiliano ya makabila tofauti, kama hapa kwetu Mungu watu wa dunia nzima wapo na kwa watoto na maadili mazuri. Sasa wale kila
Kabla hujaondoka kwenye laini kwamba ukiangalia kwamba suala la wazee basi lina nafasi kubwa tu kulinda maadili kwa watoto na vijana. Lipi tufanye zaidi ili kuona angalau kiasi kikubwa tunarejesha maadili yetu katika jamii?
Cha kufanya sisi kama ni wazee, jitihada tufanye, tena tufanye jitihada kubwa, kila mzee aweze kumaamua katika siku ya kuzungumza na watoto wake, kuwa hili suala hili linafaa, hili halifai. Lakini na sio wazee pia tuwajibike, kwa sababu tunaingia kundini, lazima tuingie kwa watu wenye hapo maadili.
Simu inasoma ndugu yangu jana.
Sasa mtoto wangu akiona mimi navuruga maadili, siwezi nikagoma, wala naye hawezi akanisikia, kwa sababu sasa unaweza ukakuta mtu mzima na watoto wake anakula, lakini kila anapokula hatizami kile chakula, yeye anatizama simu huku anakula, yeye anatizama simu huku anakula. Unaweza ukamkuta dereva wa gari anaendesha gari, ile simu yake gari yake, basi anatizama katika simu huku na mimi nakula, huku anatizama katika simu, ambao anahatarisha sana maisha ya watu. Nafikiri hicho kitakuwa kigumu zaidi, lakini sasa cha kufanya ni jitihada tu. Mzee akae na watoto wake, awaambie hichi kinafaa, hichi hakifai, na kile kinafika katika wakati mgumu.
Haya, shukran sana. Inawezekana ndugu yangu kwamba ukosekanaji wa kukaa pamoja kama wazazi pia nao inachangia uharibikaji wa maadili kwa watoto pengine na jamii kwa jumla. Hili unalionaje wewe?
Kwa asilimia kubwa hili jambo liko sasa hivi nalo pia linasababisha, kwa sababu tukizungumzia au wachangiaji kadhaa hapo nyuma walipokuwa wakianza kuchangia walikuwa wanalisisitizia swala hili.
Kwenye laini, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Habari za studio?
Tunaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ndugu yangu, habari za hapo ulipo?
Hapa sasa
Haya. Mbona simu inakwenda chini na juu vipi? Mazingira gani madishi mabovu ulipo?
hapa kidogo sauti kwa sababu kwa pamoja kwa na
Haya, basi tu toa kwa dakika chache tunawe, toa mchangilio wako katika swala zima la maadili.
sasa tunakuja kwenye maadili. Tunaposema maadili, kwanza lazima tuangalie na tujue maadili gani tunayowapatia watoto. Kwanza tuwalaumu watoto wenyewe, kwanza tuwalaumu mzazi wa kike na tuwalaumu mzazi wa kiume, kwa sababu samaki hupendwa tangu akiwa mdogo, lakini anapokuwa mkubwa kwa kufundishikii na samaki. Kwa hiyo na sisi haya maadili tuliyotakia zamani, lakini sasa hivi maadili sasa yameporomoka kuhusu wanawake, kuhusu vijana na awali. Sasa tuangalie hapa, sababu tunaposema kuwa maadili, lazima maadili si ya watoto au na mtoto wa kike wa umri wa kike, kama una bibi yako huruhusu wazazi, lazima ukae nao kitako uweze kuwa maadili yamekuwa mazuri. Lakini pia hata nje katika maadili vile vile hatuko kuangalia chambaa, hii chambaa ya watu ya kama ni kijana au gari. Sasa hiki chambaa hiki lazima cha maadili, kwa sababu hivi hakuna mtu anayefuatia mwanawe wala hakuna anayefuata kama wowote. Sasa tunaposema maadili, lazima ukae na mtoto wako uweze kupata maadili yaliyokuwa mazuri, lakini sasa kweli samaki hakuishi. Kwa hivyo na sasa hivi kwa mtoto wa mtoto mmoja kuwamiliki mahusiano yale hayapo, kwa sababu kwanza washirikiane hawa wazazi wote wawili kuhusu mwana wao waweze kumpa kitabu na waweze kumfundisha maadili yaliyokuwa mazuri, lakini zaidi maadili bora hawawezi kuwa na maadili kama watoto wetu. Watoto wetu tumewajenga, hatujui mtoto anaupata gani wala anakwenda wapi wala anapoishi. Kwa sababu tunajua kwamba watoto anakwenda kula.
Madishi mabovu, madishi mabovu. Nini tufanye?
Naam,
Mwisho malizia, nini tufanye ili angalau kuyalinda ya maadili kwa namna moja ama nyingine?
maadili kwanza tuweze wala sote tushirikiane, kwa sababu kila tutashirikiana haya maadili hayawezi kuwa sawasawa, lakini ikiwa tunataka maadili ya sawasawa, turudishe kama maadili ya zamani. Hatuko kitako, hatuelewani kwa jamii yote, kwa sababu leo ukimkopa pesa ya mtu basi watu wote watakuwa kubali. Kwa hivyo lazima ushirikiano uwepo. Kama hakuna ushirikiano, hapawezi Kiyama.
Haya, shukran sana Badishi Babu. Unajua bado tunarudi pale pale ambapo tulikuwa tunaendelea kupazungumza kwamba wazazi kwa namna moja ama nyingine nao wanachangia uporomokaji wa maadili, kwa sababu elimu na ule umoja umeondoka ndani yake, kukaa pamoja tukalizungumza hili pengine kwa watoto na jamii kwa jumla. Tuendelee pale ambapo wengi wanakuwa wanalizungumza na wanachangia katika hili.
Hili ni kweli mwalimu, kwa namna moja au nyingine linahusika, kwa sababu mimi sikuyawahi yale maisha ya watu wa zamani kidogo, miaka 20, 25 au 30 iliyopita huko, isipokuwa nilikuwa nayaona naishiria. Wakati niko mdogo, ilikuwa mimi binafsi au wenzangu walikuwa wanabahatika wakimkuta mzazi wangu mimi yuko njiani na mzigo, basi ni lazima watampokea, watamfikishia nyumbani na then wao watakwenda katika mambo yao mengine. Ile peke yake inatokana ni malezi ambayo wazazi walikuwa wakishirikiana. Lakini sasa hivi wazazi tumepoteza malezi. Sasa hivi wazazi tunatoa huduma, hatulei. Tunatoa huduma kwa mtoto kwamba mtoto anataka hili, kula, kuvaa na kuangaliwa afya, ila malezi mengine tunaweza kufanya hivi vile tumemaliza malezi.
Ndio.
Basi ile peke yake haisaidii kwamba ndo kumjenga mtoto kimaadili, kwa sababu unaweza ukamhudumia vizuri, lakini bado anahitaji mikazo katika mifumo mizima ya kurekebisha tabia yake, anahitaji mikazo kabisa ya kurekebisha maadili au tunasema mila, kwa sababu kulinda mila ya taifa, kulinda mila ya sehemu unayotoka peke yake ndio kulinda maadili, kwa sababu Uislamu ni mila na Mwenyezi Mungu akasema tujifunze katika hiyo mila ya Kiislamu.
Ndio. Ndio.
Sawa. Sasa tunapotoka nje ya vitu hivi tukasema ngoja tu tumhudumie tu mtoto kula, kulala na mavazi, otherwise na hiyo tiba, bila ya hivyo hatuwezi kufika.
Haya, ndugu yangu pia na kwa upande wako ili nao nalizungumzaje?
Mimi maelezo yangu yalikuwa kwa kutokana na wale wachangiaji, kwa sababu mchangiaji wa kwanza alichangia, yeye alitoa sababu tofauti, akachangia wa pili akatoa sababu tofauti. Kuna watu ambao tayari walizungumzia kuhusu upande wa wazazi wanachangia, lakini kuna watu walikuwa wanazungumzia kuhusu labda mabadiliko, muingiliano wa watu unachangia. Vyote hivyo ni kweli, lakini mimi nilikuwa nataka niulize swali moja hapa kwenye hawa watoto, na kuna siku mwalimu nilikusikia hapo ukawa umezungumza kuhusu watoto kwamba kuna mvutano kati ya walimu wa shule na walimu wa madrasa. It means kwamba mtoto anapotoka shule anaenda madrasa, kwa hata nyumbani hana muda mzuri wa kukaa vile.
Ndio.
Je, hii inatokea wapi katika watoto kubadilika? Kwa sababu kama kuna mmoja alisema madishi hapa akasema kwamba samaki mkunje angali mbichi.
Bichi.
Sasa kama angali mbichi, mtoto bado mdogo anaenda shule, akirudi shule madrasa. Sasa nataka kujiuliza na pia kuuliza kwa mwalimu, kwa sababu akitoka shule ameenda madrasa. Je, kuna sababu ambazo zinachangia kwamba mtoto aharibike ziko wapi? Ama ile kukosa nafasi kukaa na wazazi, kwamba muda wote yuko kwenye masomo, kwa sababu pia nyumbani anapokaa kama mtoto wa kike, labda unaweza ukasema anaweza akafundishwa kupika na vitu vingine vya kimaadili, kwa sababu baadaye anakuwa mtu mzima, unaona. Lakini hebu mwalimu, wewe unaona ni wapi sehemu ambayo tayari nafasi inatokea kwa huyu mtoto kuweza kupotea? Kwa sababu walimu pia wanavutana kwamba sisi tunawahitaji watoto, lakini na walimu wa madrasa nao wanasema na sisi tunawahitaji watoto.
Ndio.
Ni muda gani apata nafasi ya yule mtoto mpaka kupata haya kuokota maadili mabovu?
Ndio.
Labda mwalimu ungezungumzia chochote.
Unajua kwamba ni vitu vya kweli kabisa, kwa sababu ukiangalia mtoto yule yule anaenda shule, mtoto yule yule anaenda madrasa, lakini ni kama ambavyo ulivyouliza, ni muda gani huyu mtoto anapata kuharibika yale maadili? Kwa sababu mtoto anawezekana kwa muda wa saa moja tu, wakati mwingine kuna upenyo, pana nafasi ya kati ya shule kwenda na kati ya madrasa. Pengine mtoto anaondoshwa saa 7 ama skuli, lakini anaingia chuoni saa 8. Huu muda wa madrasa. Lakini kuna baadhi ya watoto pia nao wamekuwa ni watukutu, hawaendi shule wala hawaendi chuoni. Kwa hiyo pia kuna nafasi za ule upenyo wa watoto wanaotumia kulingana na kuona miono tofauti katika mazingira anayotembea. Lakini pia hapa pia linachangia wakati mwingine vipi watoto pia waingie katika uharibikaji wa maadili. Pia sisi wazazi Kwa sababu tuna nafasi ya kukaa nao watoto wakati ule pengine wametoka shule au wametoka madrasa, hasa hususan wakati pengine wa kulala. Kabla ya kulala, pengine watoto kuna tabia kwamba mzazi mlezi anakaa na watoto wake kula pamoja pale, ndio aitumie ile nafasi kama mzazi, unajua kuna moja mbili tatu, hiyo tabia hiyo mimi sipendi. Lakini hii pia kwa wazazi tunakosa kuwaweka darsa au shura watoto wetu katika kuwafundisha jambo hili. Kwa hiyo ndugu yangu, upenyo huu unaopatikana ndio unaosababisha kwamba wale watoto kuvurugika kwa maadili na kuiga pengine kwenda kwenye televisheni ya nyumba fulani na kuona katika mazingira haya. Basi hapa ndio upenyo unapotokea ndugu yangu.
Kwa kujazia tu Kamusa, unapozungumzia watoto muda mwingi wanakuwa wako skuli na wakitoka skuli muda kukaa nyumbani hawana, wanafika madrasa. Kwanza hata hawa walimu pia wana nafasi ya kulinda na kuchunga mfumo mzima wa maadili. Na ndio maana nikazungumza kwa mchangiaji aliyopita, tunapozungumzia maadili ndani ya Zanzibar tusijaribu tu kugusa Nungwi peke yake. Zanzibar yote kwa ujumla sasa hivi maadili yamepotea.
Ndio.
Hii ni maana hivi, elimu sasa hivi zimekuwa ni biashara, si elimu zile ambazo zamani ulikuwa ukifunzwa, unafunzwa mfumo mzima wa kutunza taifa lako, wa kulinda maadili ya taifa, wa kujijua we ni nani. Wewe unapokwenda kule unafundishwa tu ni nini ili upate basi, na ukiwa mkaidi kidogo mwalimu hakushughulikii. Yani imekoseka, hata mwalimu imefika stage sasa hivi anaogopa watoto. Yeye anachochunga kwamba mimi hapa natakiwa tu nifundishe. Mtoto anapokosea kidogo, hata ile kumkanya au kumuonya anashindwa kwa kuhofia wazazi wa yule mtoto watakuja nini juu. Na isitoshe mzazi peke yake hawezi kumlea mtoto. Mtoto unapomzaa ni wako, ila anapolelewa inabidi alelewe na jamii nzima, kwa sababu atakachokifanya chochote hakitamfika yeye, kitakufika wewe. Ndipo anapotokea au ndipo alichomfunza. Sasa kwa wewe peke yako huna muda mwingi. Kama ni hivyo baba, lazima utoke ukashughulike, ukatafute riziki za familia au riziki ya siku, mkono ili upate kwenda kinywani. Mama akikaa dakika moja na mwanawe, mimi nakwenda zangu kondeni, wapi atapata kukaa na mwanawe?
Haya, bila shaka Musa endelea kulielezea, pengine kama kutakuwa na ya kuzungumza tumalizie mjadala wetu kulingana na muda ambao pengine unaenda kwa kasi kabisa. Tone
Ni kweli naona muda unatuacha mkono, lakini kwa hapa ambapo tayari mimi nilipozungumzia, mimi nahisi kwamba kuna nafasi ya wazazi pia kuweza kupata muda wa kukaa na watoto baada ya shule na madrasa, kwa sababu kuna mambo mengi watoto wanajifunza kupitia kwa wazazi wao, lakini pia wazazi wenyewe wanatakiwa waijue nafasi yao kwa watoto wao, ni ipi nafasi yao kwa watoto wao kuweza kuwafunza vitu, kwa sababu mtoto anaenda shule, mwalimu anaanza kumshangaa kwa sababu kwa nini akafanya vitu kama hivi? Ina maana nyumbani hapati mafunzo. Kwa nafasi kubwa ya kumkuza mtoto na elimu ya kwanza ya mtoto inatokea nyumbani anapotoka. Ukitoka nyumbani una elimu nzuri ya maadili, umefunzwa vizuri, basi hata ukienda shule, ukienda madrasa, napo utakuwa na adabu, utakuwa na nidhamu na heshima ya hali ya juu. Kwa hata mwalimu atakuwa hapati tabu sana. Lakini kama itakuwa nyumbani mtoto anapotoka hana nafasi ya kuweza kupata mafunzo maadili kwa wazazi, basi na huku inakuwa kidogo ni changamoto, na hayo ni mengi ambayo tayari yanatokea.
hii nasema historia ya Zanzibar ilipokuwa ina maadili mazuri, ndiyo hii silsila ya ukoo huu unakwenda moja kwa moja toka kwa babu yao Abdallah bin Saidi, Omar bin Alawi bin Faraji bin Ahmed, hivyo hivyo ukoo unaungana mpaka kwa Ali Zain Abidina bin Hussein bin Ali bin Abdallah Mutalibu. Ni ukoo unaotokana na Hussein mtoto huyo. Bila shaka huyu ni Suleiman bin Amir Mtwana, kwa mambo ya historia ndio mambo yake. Kwa hiyo naye alikuwa anazungumzia swala la maadili. Ndugu yangu, tumalizie tu pia naye kwa kutoa nasaha zako katika jambo hili ili tufunge mjadala wetu leo hii.
Mimi na saa zangu mwalimu zitarudi tena kwa wazazi na kwa jamii husika vile, kwa sababu mwenzangu Kamusa alishasema lazima mzazi apate muda ambaye atakaa na mwanawe. Mimi niwaombe wazazi tuache kuwafukuza watoto, kwa sababu nishashuhudia mara kadhaa, mimi ni shuhuda wa hilo. Mtoto akiwa nyumbani, hususan wazazi wa hii globalization, wazazi wa kileo hawa, Mzazi anataka kwenda na wakati, mwanae yuko nyumbani, nenda zako kacheze huko, nenda zako sijui wapi huko. Sasa ile haimpi nafasi nzuri. Alikuwa mzazi anatakiwa ambane sana mwanae pindi anapokuwa free, kwamba aende chuoni siku ambayo ni likizo au muda wa mapumziko ya chuo na muda wa mapumziko ya skuli. Inabidi muda ule anapojua sasa hivi aingie skuli, muda fulani ndo anaingia chuoni. Ule muda autumie mzazi kumbana mwanao ili kujua wapi mwanangu anaharibikiwa, wapi mwanangu aendi vile ambavyo ninavyohitaji au aendi kulingana na kile ambacho mimi nilifundishwa miaka hiyo. Kwa sababu ndivyo wazee wa zamani walikuwa wakifanya hivyo. Mzee akienda kondeni, mwanae yuko hapa papani. Mzee akirudi nyumbani, mwanae yuko hapa. Muda wa masomo anaenda akasoma, akirudi anafuatilia mpaka alichokisoma. Ile peke yake iliwafunza wazazi wetu sisi kutulea katika maadili, iliwafunza wazazi wetu sisi kulelewa katika hayo maadili.
Ndio.
Na ndio maana mwalimu, tukizungumzia hayo maswala, unaona kuna watu wanatoa mpaka historia za watu, kwa sababu walitulia na wazee wao wakafunzwa, wakajua, wakaanza kufuatilia ni kwa nini haya mambo yanaendelea hivi.
Ndio.
La sivyo itabaki ni mfumo wa dunia imehamia kiganjani, kwenye utandawazi, kila mtu anajirusha anapotaka.
Ndio.
Hili nalo linachangia. Kwa maana wazazi, ili haya mengine tuyaepuke, tuacheni kujisocialize, kujifananisha na vijana. Umri unapokupita maswala yale, kubali ya kupite ili uwafunze wanao au ifunze jamii iende katika mwongozo mzuri.
Ndio. Nakushukuruni sana tu, tunashukuru sana tu kwa mjadala wetu ambao tulikuwa tunaenda nao katika suala zima la maadili. Kwa hiyo tunashukuru pia wale wote ambao kwa namna moja ama nyingine wamepiga simu, wametoa maoni yao, lakini pia na yule ambaye aliyetuma SMS. Kubwa leo tu tulikuwa tunajadili suala zima au tunajadiliana katika suala zima la maadili kuporomoka kama wachangiaji, lakini na waendeshaji wa mada ambao pia nao tumetoa mawazo yetu mbalimbali. Kwa hiyo bado kama wazazi tunahitajika kwamba tukae tuna vijana na watoto yale malezi ya pamoja tuyarejeshe, lakini pia huu mmomonyoko uko katika mahali tofauti Zanzibar nzima. Kwa hiyo lazima tuzungumze na tuone kwamba Zanzibar turejeshe maadili yetu, lakini maeneo mengine turejeshe Mungu, turejeshe maadili yetu kwa kukaa pamoja na kuzungumza na kila yule ambaye tunahisi kwamba anavuruga maadili, basi tunasihi na tumuelekeze katika hali moja ama nyingine. Vivazi hivyo ambavyo sasa hivi imekuwa mtihani kwa jamii ambayo ipo, lakini kwa watoto wetu na vijana, lakini pia na mazingira tena. Likikamilika suala la maadili, basi tabia zinakuwa njema katika kijiji au katika nchi. Tunashukuru sana wale wote ambao wamefuatilia mjadala wetu. Assalamu alaikum.